Mambo vipi mdau wangu? E bwana, leo nakuletea PC kali sana ya touch screen ambayo unaweza ukaipata kwa bajeti ndogo. Sasa kama wewe ni mmoja wa mtu ambaye unatamani kuifahamu uzuri wa hii PC na ubaya wake kabla hujainunua, basi nakwambia sio mbaya. Leo nipo kukueleza ukweli na hakikisha unaangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, zenu utafanya maamuzi kuihitaji ama kuto kuihitaji. Lakini vile vile ikitokezea unahitaji, basi unaweza ukazipata kwangu na utanicheki kwa WhatsApp namba 0656 94 81 90, naambia PC ngapi unahitaji. Lakini kwa wewe mgeni na kusihi usisahau kubonyeza neno subscribe ili usipitwe na video mpya ambazo nakuandalia kila siku. Sasa tuje kwenye upande wa hizi PC zenyewe. Hizi jamani ni PC za Windows, sio za Android, hapana. Hii ni PC ya Windows kama zilivyo hizi PC za kawaida, isipokuwa imetengenezwa katika muundo ambao unaweza ukatumia kama PC ya kawaida, lakini pia unaweza ukatumia kama tablet. Na uzuri hii inakuja na kamera mbili, nyuma ina kamera, lakini ukigeuza kwa mbele pia kuna kamera. Kwa hiyo kwa wale wafanyabiashara ama ambao wanahitaji kufanya review ya product zao, basi ni PC ambayo inakufiti vizuri zaidi, kwa sababu nyuma kuna kamera lakini na mbele kuna kamera vile vile. Na kitu kizuri zaidi ni kwamba hizi zina mfumo wa betri mbili. Huku juu kwenye hii screen ambayo unaiona inajitegemea, ina betri yake hii ambayo unaweza kuicharge screen kama screen, lakini vile vile ukija kwenye upande wa keyboard yake huku chini ina betri yake vile vile. Kwa hiyo unaweza ukatumia kama tablet na unaweza ukatumia kama PC vile vile. Kwa hiyo naweza nikakwambia chaguo lako. Na ukija kwenye upande wa size, ubora umezingatiwa. Hii jamani ina inchi 12 tu. Kwa hiyo ni PC ambayo ni ndogo, una uwezo wa kuibeba sehemu yoyote ambayo unahitaji kwenda kufanya shughuli zako na wala isikukere kutokana na umbile lake ni dogo tu. Kwa hiyo popote pale ambapo unahitaji kubeba unabeba. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara nakwambia ni chaguo sahihi zaidi kwako. Lakini hii pia ina mfumo wa touch screen. Kwa maana hiyo kama utakuwa unahitaji kutumia hii tablet tu ya juu peke yake, basi unaweza kutumia, na kama nilivyokuelezea awali, hii inajitegemea. Kwa unaweza ukaichaji, ukachukua wako wa chaji, ukifika ikisha chaji unaweza ukachaji hii tablet kama tablet. Lakini pia ukihitaji kutumia kama PC basi sio mbaya, unaweza ukachaji kwa pamoja kwa vyote viwili. Lakini pia ukija kwenye upande wa uzuri zaidi ni kwamba hii jamani inatumia line ya simu, kama ni Tigo, kama ni Voda, kama ni Halotel, yoyote ile ambayo unakuwa nayo una uwezo wa kuweka humu na ikasupport data kwa kutumia PC yenyewe bila kuunganisha simu yako ama wifi. Kwa hiyo naweza nikakwambia hapa nimeipenda kweli kweli, kwa sababu una uwezo wa kuibeba sehemu yoyote. Muhimu tu uchomeke kama ni line yako, kama ni Voda ama Tigo, popote pale unaenda nayo na inatumia data yenyewe, isipokuwa huwezi ukapiga na ukapigiwa. Lakini kwa kutumia data kawaida ama kutumia WhatsApp vile nini, unatumia vizuri kabisa na wala usiwe na shaka. Lakini kuja kwenye upande wa udhaifu wake, hizi jamani, hizi zina udhaifu mmoja. Kwanza kuja kwenye upande wa hard disk, zinakuja na hard disk ndogo 120 mpaka 111 inategemea. Lakini kuja kwenye upande wa RAM zinakuja na RAM ya 4 mpaka 8, lakini kuja kwenye upande wa processor ni 2 mpaka 2.5 unaweza kupata vizuri kabisa. Lakini kitu kibaya kutoka kwenye hizi PC ni kwamba huwezi kuongeza RAM na wala huwezi kuongeza hard disk. Kwa maana hiyo unatakiwa ufahamu vizuri kabisa pale ambapo unaenda kununua, uzingatie kabisa kwamba hii PC yangu siwezi kuiongeza RAM na wala siwezi kuiongeza hard disk. Kwa hiyo hilo inabidi uliweke kichwani kwako. Lakini pia kuna suluhisho siku hizi, unaweza kutumia ya nje, sio mbaya. Unaweza kutumia nje na ukafanya mzigo vizuri kabisa na ukapiga mzigo vizuri kabisa. Kwa wale wanafunzi sikushauri uchukue, kwa sababu so PC ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kazi ngumu. Lakini kama wewe unahitaji tu pengine kwa kusavia data zako na nini, basi ni PC ambayo inakufiti vizuri zaidi. Lakini pia ukija kwenye upande wa spare kidogo zake zina shida hizi jamani, spare zake. Kwa sababu ikitokezea pengine kama hii keyboard umeharibu kuchini, basi inabidi ukanunue nyingine, na nyingine inabidi unauziwe kwa bei hali sana, kwa sababu inabidi mtu auwe mashine yake ya juu ili akuzie wewe keyboard. Na kuja kwenye upande wa yake ya chini vile vile ni waya ambazo kidogo ni adimu kupatikana na watu wakipata ni bei hali, lakini bado ni PC ambayo ni nzuri na inakufiti zaidi kwa wale wafanya biashara. Kwa hiyo kama unahitaji usiogope, kila kitu kina suluhisho. Hard disk unaweza kuongeza, RAM tu ndio utakuwa huwezi kuongeza, lakini hata hivyo bado unaweza kutumia ya nje na bado ikakufiti vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa leo ni hayo, tukutane katika video nyingine. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na rafiki zako.